Jeshi la Polisi umeundwa na kamisheni nane. Mojawapo ya kamisheni inaitwa Polisi Jamii. Sasa dawati la jinsia na watoto lipo ndani ya kamisheni ya Polisi Jamii. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum kilichopo ndani ya jeshi la polisi mahususi kabisa kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili. Kama mnavyofahamu, zamani vituo vyetu vya polisi vilikuwa havitoi mazingira ambayo ni ya faragha kwa mwanga wa ukatili au mazingira ambayo ni rafiki kwa mwanga wa ukatili, kwa sababu asili ya makosa yote au matendo yote ya ukatili ndani yake amebebwa na aibu, ndani yake amebebwa na fedhea, ndani yake amebebwa na udhalilishaji. Hivyo ilikuwa ni vigumu sana mtu kufika kwenye kituo cha polisi na kuanza kuelezea kile kitendo alichofanyiwa. Mathalan, baba amepigwa na mke wake, ilikuwa ni ngumu sana kufika kwenye kituo cha polisi na kusema, "Afande, mimi nimepigwa na mke wangu." Au unamleta mtoto unasema kwamba mtoto wangu amelawitiwa na fulani, au mimi dada nimebakwa na fulani. Kwa hiyo katika kufanya maboresho ndani ya jeshi la polisi nikafikiria mara tatu tatu, kwa nini tusianzishe kitengo hichi cha dawati la jinsia na watoto? Lakini tunaamini kupitia zile elimu tunazokuwa tunazitoa katika jamii, kuna vitu ambavyo tunavitengeneza katika jamii. Moja, tunatengeneza hofu ya kuweza kuvifanya hivi vitendo, lakini watu waweze kutambua kama hivi vitendo vinaleta madhara gani, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kijamii mpaka ngazi ya kitaifa. Lakini mbali na hapo tu, tunahusika moja kwa moja kupeleleza mashauri yote ya ukatili. Ndani ya kitengo hichi hichi cha dawati la jinsia na watoto wapo askari wapelelezi wenye mafunzo maalum ambao wanazingatia nidhamu kwa maana kama msingi wa jeshi, lakini pia tunazingatia haki kwa maana sheria inasemaje kwa yule mtu aliyetendewa kitendo cha ukatili. Lakini pia tunazingatia weledi katika utendaji wetu wa kazi na uadilifu wa hali ya juu katika kutunza siri za mhanga, hususani mhanga wa ukatili. Hizo ndizo kazi zetu sisi watendaji wa dawati la jinsia na watoto. Sasa huu ukatili ambao sisi tunashughulikia ni kitu gani? Tunasema ukatili ni kitendo chochote anachoweza kufanyiwa mtu yoyote kwa maana ya jinsi zote, keme pamoja na watoto, pasipo ridhaa yake yeye mwenyewe, kinachompelekea kupata madhara ya kimwili. Sasa haya madhara ya kimwili ni madhara gani? Tunashuhudia ukatili ambao sasa hivi unafanyika majumbani kwetu. Wazazi wengi tumekuwa tukitoa adhabu kali sana kwa watoto, hali ambayo inapelekea mtoto tunamfanyia ukatili wa kimwili. Mtoto amekosea kidogo, mama adhabu unayompatia ni kumchoma viganja vyake kwenye moto. Mtoto amechelewa kurudi nyumbani, baba anamwadhibu kiasi kwamba yule mtoto hadi anapata madhara katika mwili wake. Ama la haitoshi, sasa hivi mnachomeka pasi na kuanza kuwabandika kwenye maungo yao mbalimbali ya mwili. Hizi ni adhabu ambazo zinatolewa ndani ya familia, na kitendo hichi sisi tunakiita kama ni ukatili wa kimwili. Lakini kwa sisi watu wazima, kwa maana ya familia, baba na mama, tunafanyiana pia ukatili wa kimwili. Wapo wanaume hapa na imani wanaopigwa kweli kweli na wake zao, uongo kweli? Lakini kwa kuwa hawajatengenezewa mazingira rafiki ya kuweza kuzungumza, au kwamba walikuwepo hawafahamu sehemu gani ya kuanzia kwenda kutoa nini taarifa zao. Kuna polisi kata, lakini pia kuna wenyeviti wa serikali za mtaa. Watumieni wale, wale ni sehemu ya daraja, zitatufikia sisi hapa. Lakini pia kuna wanaharakati katika jamii zenu, watumieni wale, watatufikishia sisi hapa. Lakini niwaambie neno la mwisho kwamba sasa hivi kumeibuka tabia, tukibaini ukatili wa mtoto amefanyiwa ndani ya jamii, hususan ukatili wa kingono, hatutoi msaada, lakini kitu tunachokifanya tunampiga picha, tunasambaza kwenye mtandao. Ndugu zangu, sisi Wasukuma tunasema hivi, internet never forget. Kile kinachoingia kwenye mtandao hakitoki. Kwa hiyo huyu mtoto leo hii ana miaka 10, umesambaza picha yake amebakwa na watu watatu, watu watano. Kumbuka hichi kitu kinaishi kwenye mtandao. Leo atahitaji kuja kuwa kama afande kamanda pale, hataweza kwa sababu mlishamharibia image yake tokea akiwa mdogo. Leo hii atatamani kuwa mwanasiasa mkubwa, hataweza kwa sababu mlimharibia image yake tokea mwanzo. Leo hii atatamani kusimama mbele za watu kama Afande Stella, lakini hataweza kwa sababu mlimharibia image yake kuanzia nini? Kuanzia mwanzo. Kwa badala ya kusambaza picha za mtoto aliyefanyiwa ukatili wa aina yoyote, toeni taarifa kwenye sehemu zilizopewa mamlaka kisheria. Wale watoto tunawadhulumu haki zao za msingi.
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto wa mwaka 2009. Lakini mbali na hapo, tunawafanyia ukatili wa kisaikolojia. Yule mtoto atajisikia yeye ni wa tofauti ndani ya jamii yetu, hali ambayo inampelekea yule mtoto anaweza akajidhuru, akajidhulumu uhai wake, kwa maana anaweza hata akajiua. Kwa hiyo tusiwatenge, lakini pia tusiwafanyie ukatili mwingine wa kimwili. Wale ni ndugu zetu walemavu wa ngozi, hakuna haja ya kuwakata viungo vyao. Leo hii utasema mimi hapa naenda kwa kuwa nimeagizwa na mganga nikamkate kiungo nani? Mlemavu wa ngozi, ili nikiingia nacho ziwani nipate samaki wengi au dagaa wengi. Lakini kumbuka kwamba uzao wako bado unafanya nini? Unaendelea leo na kesho. Kama wewe huna mtoto albino ndani ya familia yako, basi mtoto wako ana uwezekano wa kuzaa nani? Albino. Je, na wewe utakuwa tayari kushuhudia mjukuu wako anauawa? Kwa hiyo tukifikiria hayo mara mbili mbili, ndugu zangu, unaona hakuna sababu ya kuweza kuwaficha hawa watu, kwa sababu wako ndani ya jamii zetu, tunawafahamu, ambao wanadhulumu uhai wa watu wengine kwa sababu ambazo hazina maana kabisa. Na ndio maana tunafika na kutoa elimu tukiomba mshirikiane na jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu wa vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wenzetu walemavu wa ngozi. Lakini mbali na hapo tu, kisaikolojia wapo wengine ambao wanatendewa huu ukatili ndani ya familia zao. Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Kumnyima baba tendo la ndoa ni kumfanyia ukatili wa kisaikolojia. Kile kitendo hakihusiani na migogoro yetu, lakini kinapelekea mgogoro kuwa mkubwa ndani ya familia, na mwisho wa siku watakaoathirika ni watoto wetu sisi ambao wako ndani ya familia. Huyu baba anahitajika apewe mahitaji yake ya msingi ikiwemo ni hilo tendo, lakini akilikosa ataenda wapi? Mwisho wa siku tunashangaa anamrudia nani? Mtoto wake wa kike pale nyumbani. Kwa hiyo tunajikuta tunazalisha kosa lingine. Lakini mbali na hapo, huyu baba anaweza akaondoka kwenye familia akaenda kuanzisha mji mwingine. Kwa hiyo tunapata kosa lingine la kutelekeza nini? Kutelekeza familia. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakina mama wenzangu, tusiwanyime hawa kina baba haki yao ya msingi kabisa, tendo la ndoa, ili wao vizuri mentally waweze kufanya kazi kwa weledi, watuletee riziki ndani ya familia zetu.
Afande, hilo jambo umeliongea, hata mimi pia nimekusupport, ila kulingana naingia kazini.
Lakini pia kuna ukatili mwingine ambao ni ukatili wa kiuchumi.
Ūmayu aho alūngalūnga ya bakīma bise aba, shitendo sha bakīma bise bawiza lakini batī bawiza nabatogilwe būyombi na banani? Na bake bise. Ūnene nalīhaha walipahua īshitendo shakwe nakīta ūkūshita kinehe? Ūkūshelelwa. Ūng'wene ūyo nalantūle ho dūhū ūng'wene wapela kūbababa bapolisi nading'wa. Nene aho nalīchanga gīkī īlī bise abakīma mulebe gīkī bakīma bawiza lakini īshitendo shabo tūtūgījaga nūbise abo twabatola.
Unapochukua hatua fulani ya kumchukulia katika lile kosa ambalo kakufanyia, kwamba pengine umwadhibu, anakimbia kituo cha polisi kwenda kushtaki.
Ūbūbi wane ūbū nīnzwīlī na ng'hangala ningī nang'ho lakini ūshikīla nikakujaja.
Sasa polisi wanawahi, wanakukamata na wanakuchukulia hatua za kisheria, lakini wao ndo chanzo cha matatizo.
Hangī nakachola ūbūngīlī nakachola ūbū.
Kwa umri wangu huu, alivyosema yeye kwamba muda umeenda, kupata mwanamke mwingine tena si rahisi, lakini wanawake ndio chanzo cha matatizo. Ndo kamalizia hapo.
Sisi hata akija mama analia machozi ya damu, lazima tusikilize na upande wa pili. Kwa hiyo baba, na wewe lazima tukusikilize ili kuweza kujua chanzo ni nini. Kwa hiyo tunawasikiliza wote, pande zote mbili, ili tuweze kutatua kwa lengo lizuri kabisa la kujenga kwa maslahi mapana zaidi ya familia zenu. Ndugu zangu, karibuni sana, pazeni sauti, tupo kwa ajili yenu, tutazipokea zile sauti na kuzifanyia kazi. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.